Sana chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Leo mmekuja kujionea mradi ambao umeanzishwa, zimetoka pesa zake zote, kwa maana ya pochi la mama limetema. Mradi huu wa Chalinze umekamilika na wananchi wanaenda kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kazi kubwa ambayo ametupa sisi Wizara ya Maji, alituambia maneno yafuatayo. Yeye ni rais mama, ni mwanamama. Asilimia kubwa ya wananchi wanaoteseka na athari kubwa ya ukosefu wa maji ni akina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wanahangaika juu ya swala zima la maji. Miradi ambayo imeanzishwa ikamilike. Huu ni mmoja wa mradi wa mfano ambao fedha zake zote ni za ndani ambazo zimetokana na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi sana. Kwa hiyo lugha nyepesi kabisa ambayo tunataka kusema, Mama Samia Suluhu Hassan ni suluhu ya changamoto ya matatizo ya Watanzania. Na sisi kama Wizara ya Maji tunaendelea kusisitiza, sisi ni Wizara ya Maji, si Wizara ya Ukame. Jukumu letu ni kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Waombe DAWASA na kuwataka, mradi huu umefika, dhamira yake ni kuwapatia watu maji. Isitokee sasa swala la kuunganishiwa maji mwananchi ikawa kama vile tena kuna msaragambo. Hapana. Mtu amepewa pesa yake kwa ajili ya kuunganishiwa maji, asichukue muda mrefu. Ni muda gani ambao muunganishie nyinyi? Siku 14. Mzitumie siku 14 watu wapate huduma ya maji. Mradi umekwisha kamilika. So mwananchi amelipa tena ili aunganishiwe, anatokea mtu katikati anaanza kufificha.
Niaba ya wakazi wa mkoa wa Pwani, kwanza kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujali wakazi wa mkoa wa Pwani kwa kuhakikisha kwamba anaondoa kabisa changamoto ya maji katika mkoa huu. Mheshimiwa Waziri, tunafahamu kabisa kwamba mwaka huu bajeti yetu kwa upande wa RUWASA ilikuwa takriban bilioni 11.5, lakini sasa imekwenda mpaka karibu bilioni 22. Na ukiangalia pesa hizo zitatumika kutekeleza miradi ya 54 ya maji katika mkoa mzima wa Pwani. Lakini ukiangalia upande wa DAWASA, Mheshimiwa Waziri, inaonekana kwamba tunaletewa pesa takriban bilioni 222.24, na hizi zitatekeleza miradi mbalimbali 10 katika mkoa huu. Kwa ukiangalia kwa kweli ni kazi kubwa inafanyika. Tunafahamu sasa hivi upatikanaji wa maji kwa wastani katika mkoa wetu umefikia 84% na bado tunaendelea. Sasa ni imani yangu kutokana na mradi huu sasa uliokamilika wa Chalinze Mboga ambao tunajua utaongeza takriban lita 1,900,000, utaenda kuondoa changamoto zote za malalamiko na mahitaji ya maji katika mkoa wetu. Tunafahamu mkoa wetu pamoja na mahitaji ya kibinadamu ya matumizi ya maji, lakini mkoa wetu ni wa kimkakati kwa upande wa viwanda na viwanda vinahitaji maji. Nikushukuru sana kwanza kwa ujio wako, umekuja hapa kuhakikisha kwamba kazi hii inakamilika, na nikushukuru vile vile kwa ahadi uliotupatia kwamba utapata nafasi baada ya bunge utakuja kutembelea mradi wetu wa Pangani ili tuhakikishe mradi ule unakamilika, wananchi wa eneo lile na viwanda vile vile vinapata maji ya kutosha.
Siku moja nilikuwa nafanya ziara, nikakutana na Mheshimiwa Rais kipindi kile hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na hayati Magufuli aliponiuliza juu ya matatizo ambayo yako ndani ya halmashauri ya Chalinze, jambo langu kubwa nililomzungumza naye ilikuwa ni jambo la maji. Akaniambia kwamba ni nini ambacho nafikiri kinaweza kikafanyika. Nilimkumbusha Mheshimiwa Rais kipindi kile kwamba katika pita zangu za maeneo yetu ya kiutawala niliwahi kukuta ndani ya eneo la Ruvu kuna bomba limefinywa, kwa maana kwamba watu wa huduma ya maji walikuwa wanapeleka maji njia inayokwenda Morogoro, lakini wamelifunga kwa sababu kulikuwa hakuna hitaji la kuleta huko. Basi aliponiambia nani wanahusika, nikamwambia nafikiri kwa sasa mamlaka yako chini ya DAWASA. Alizungumza na mkuu wa DAWASA, mtendaji mkuu Bwana Rwemeja, na mimi ni binafsi yangu nikushukuru sana kwa sababu ungeliweza kuwa na roho mbaya ungetunyima zile pesa, lakini ulipoulizwa ulisema kwamba DAWASA kwa sasa inavyojiendesha tunazo pesa za kutosha na Kwamba hata kama rais angeelekeza tolewe bilioni 20 ziende Chalinze, DAWASA ilikuwa tayari. Rais alielekeza bilioni 17.1 kama sitokosea mwanzo, ili mradi ukaanze. Sasa baada ya pale, nakumbuka ilitolewa fungu la kwanza la bilioni kama sikosei 9 kwa ajili ya kuanza kutengeneza miundombinu hii. Lakini kama mnavyojua, Mwenyezi Mungu naye ana sababu zake za sisi kuwepo duniani, akampeleka mbele ya haki ndugu yetu kipenzi chetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nchi ikashikwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli binafsi yangu nataka nieleze haya kwa sababu sisi kwetu tunaamini usipoweza kumshukuru binadamu zako huwezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Binafsi yangu nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana na kumwombea heri kubwa kipenzi chetu Dr. John Joseph Magufuli kwa sababu yeye ndio sababu ya mradi huu kuwepo hapa leo.
Kumpongeza rais wetu mpendwa Mama Samia kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kipindi hiki. Lakini pia nimpongeze mkuu wangu wa mkoa kwa sababu ushawishi wake tangu aje kwa kweli mimi naridhika nao. Lakini lingine ni Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, kama unakumbuka ulipokuja ofisini pale nilikwambia baadhi ya maeneo mengine yenye changamoto. Na bahati nzuri umesema tu ukimaliza bunge ili la wiki mbili utakuja mkoa wa Pwani. Karibu sana mkoa wa Pwani ili nikupeleke kwenye maeneo ambayo yana changamoto kama zilivyokuwa hapa.
Huu umegharimu pesa za ndani bilioni 18, pesa ambazo zimetokana na makusanyo ya ndani ya DAWASA, na mradi ambao umeinvolve ujenzi wa bomba la kilomita 59.5 na umeinvolve ujenzi wa booster station mbili zenye pampu 6 na pia umeinvolve ujenzi wa sampu, kisima cha kuchukulia maji zaidi ya lita milioni 1 kwa siku. Mradi huu utazalisha maji lita milioni 9. Mahitaji halisi ya Chalinze kwa sasa ni lita milioni 12. Mtambo wetu wa Wami kwa sasa unatoa maji lita milioni 6.8. Kwa hiyo maji ya Chalinze na maji ya Wami kwa sasa yanakidhi mahitaji ya Chalinze kwa kipindi cha miaka miwili ijayo. Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana, kazi imekamilika. Kulikuwa kuna changamoto ya maji Chalinze, tulipambana kidogo kuimprove, lakini maji ya Wami yalikuwa hayatoshi kujaza kuwafikia wananchi wote. Sasa leo kama ulivyoshuhudia mradi umekamilika na saa 12 tutakuwa tumewasha mitambo yote. Kwa hiyo wananchi wote watapata maji sasa kuanzia sasa, na wale ambao hawana maunganisho majumbani kwao, tunaomba sasa wajitokeze ofisi yetu ya Chalinze ya mkoa kuomba maunganisho ya kwanza ili waweze kupata maji.